Hamasa ya mchezo wa robo fainali ya kwanza inayotarajiwa kupigwa Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam itakayowakutanisha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini inaendelea kuchukua sura mpya, na leo ikiwa ni siku ya tatu kuelekea katika zile siku tano za hamasa ya kiwango cha juu zaidi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wanasimba kujitokeza kwa wingi katika mchezo wao wa siku ya Jumapili. Na mchezo huo tayari shirikisho la soka barani Afrika CAF limekwisha kuainisha muda ambao mchezo utakwenda kupigwa, ambapo Simba na Orlando Pirates mchezo utachezwa majira ya saa 1 za jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, kwa ambao wanatufuatilia. Ukirudi katika marejeo katika michezo kadhaa Simba ameonekana kunufaika kutumia kiwanja cha nyumbani hasa katika wakati wa majira ya saa 10 za alasiri. Huu ni mchezo nadhani wa pili msimu huu kwa Simba anakwenda kucheza tofauti na muda ambao ulikuwa umezoeleka kijiografia kwake yeye kama mnyama wa mwituni Simba Sports Club katika kile ambacho alikuwa akifanya. Kama unakumbuka mchezo dhidi ya US Gendarmerie ulichezwa majira ya saa 4 za usiku na huu sasa hivi unakwenda kuchezwa majira ya saa 1 za jioni. Sasa ukijaribu kutizama saa 1 jioni, of course kwa jiografia ya Dar es Salaam kidogo kama joto linaanza kupotea hivi na kuanza kusogezwa walau kiubaridi fulani hivi, na ukijaribu kufanya marejeo kwa jiografia ya South Africa ni kama kidogo hivi unaweza ukaona kuna ushabihiano kwa kiwango fulani. Sasa tumemtafuta hapa mwalimu wa mpira kitaaluma Moses William ili kuweza kufahamu kuna mahusiano gani kati ya jiografia ya muda na uwezo wa mchezaji kuleta ufanisi wa kimatendo zaidi ndani ya kiwanja. Anaungana nasi hapa asubuhi hii kwa ajili ya kuweza kuzungumza kwenye Sports Box ya UFR.
Uhusiano upo kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunaandaa mwili, mchezaji anaandaliwa mwili pamoja na akili. Mwili nazungumzia utimamu wa mwili, na unapogusa utimamu wa mwili hapo unagusa vitu mbalimbali. Hapo utagusa misuli, utagusa sijui nini, vitu vingi. Sasa wakati mwingine mchezaji ambaye amezoea, kwa sababu mwili pia inazoea, kwa mchezaji labda amezoea kucheza saa 10 for instance, alafu sasa yanafanyika mabadiliko ya kucheza saa 1, alafu misuli yake kuna namna fulani ilikuwa imezoea kucheza saa 10, kuna athari ambayo timu yake ama yeye mwenyewe anaweza akaipata, kwa sababu maybe inaweza ikaja ikamchelewesha ku catch up ile misuli yake kutoka kwenye yale mazingira ya kucheza saa 10 kwenda saa 1. Wakati mwingine saa 10 inawezekana misuli yake ule ufanyaji kazi wake kusiwe kuna uhusiano au na uwiano wa ambavyo angecheza saa 1. The same kwa wale ambao pia wamezoea kucheza saa 1, wakibadilishiwa mida ikawa inachezwa mechi labda saa 10, hata mazoezi sio tu mechi, kuna kitu ambacho angekitoa yule mtu ambaye amezoea kucheza saa 10 akicheza saa 1 na yule ambaye amezoea kucheza saa 1 akicheza saa 10, kuna utofauti wa hayo mazingira mawili. Kwa hiyo ni sababu moja ya kiufundi ya kimwili ambayo nimekupa hasa kwenye eneo la kimisuli. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini saikolojia pia, mpira wa miguu pia eneo lingine ambalo ni la msingi sana ni utayari wa akili. Hapo nazungumzia saikolojia. Tayari hii ni tuning ambayo Simba wamekuwa nayo huko miaka mingi, hasa hii ya karibuni ambao wamekuwa wanashiriki kwenye michuano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, wamekuwa wamezoea kucheza saa 10. Kwa hiyo tayari saikolojia wanakuwa mtu ajua bana tunacheza saa 10, tunacheza saa 10. Kwa hiyo unapoanza kuwabadilishia muda maybe saa 1, saa 4, pia athari inakuwepo kisaikolojia like sasa hapa, kwa hiyo sisi tunaenda tumekula, sisi tunaenda tumefanyaje. Kwa hiyo pia hapo unabadilisha hata utaratibu wa chakula, utaratibu wa kupumzika, hayo yote ina maana ni athari hizo zote, na hizo zote zinakuja kwenye maeneo yote ya mwili pamoja na saikolojia. Kwa hiyo of course upo uhusiano mkubwa wa mabadiliko ya muda, na hapa pia hata program ya mwalimu inatakiwa kubadilika pia, ukumbuke. So lazima mwalimu atrain kutokana na muda wa mchezo. Kwa hiyo jiografia of course, swala lako ambalo umeuliza ni swali zuri na gumu ambalo ni direct kwamba kuna madhara, yani kuna madhara ambayo timu inapata ambayo imezoea kucheza muda fulani alafu ikabadilishiwa muda kwa sababu mbalimbali, aidha za kikanuni ama za hali ya hewa.
Kwako Moses, kwa nini unadhani saa 1 jioni inawezekana ikawasaidia zaidi Orlando Pirates kwa kiasi fulani ukilinganisha na uainisho wa jiografia ambayo Simba wamezoea kuicheza hasa wanapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ni muda ambao nafikiri kwao kule ni rafiki. Ni muda ambao ni rafiki na mechi nyingi Orlando nimekuwa naona hivi mida hiyo ndo mingi wanacheza mechi zao nyingi, kwa hiyo haitawawia vigumu kutoka huo muda kuja kucheza hiyo muda. Alafu pia I think pia hata joto kwa muda ule linaanza kidogo kama kupungua kidogo, kwa hiyo pia kwao inaweza kuwa ni advantage kuliko ni upande wa klabu ya Simba. Haiwezi kuwa athari kimsachi kwamba labda asilimia 60 mpaka 90 huko 100, kwa sababu pia Simba kuna mechi ambazo wanacheza saa 1 za kwenye ligi, hasa ambapo hapa kwenye NBC wamecheza. Kwa hiyo haiwezi kuwa athari kiasi hicho, lakini hasa wataipata kidogo, kwa sababu hata kwenye hizi michezo za kimataifa Simba mara nyingi tumeona walikuwa wanacheza saa 10. Kwa hiyo advantage mechi yoyote, timu yoyote huwa kuna mmoja lazima anaweza akaumia, aidha kwa ratiba, aidha kwa mambo mengine yoyote. Kwa hiyo kwangu pia naona kama Orlando wanaweza wakaja wakafungwa au wakashinda au wakatoa sare kwa mechi itakavyokuwa, lakini hawatakuwa na excuse ya muda wa mchezo kwenye hiyo mechi dhidi ya Simba.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu kwa kuungana nasi wakati huu hapa Tabora, na tukutakie kila la kheri hapo Rock City mzee wangu.
Pamoja.
Yes, ni mahojiano maalum na Sports Master Moses William kutoka Mwanza akieleza kiufundi kuhusiana na mahusiano ya jiografia ya muda na ufanisi wa akili na kimwili kwa wachezaji kiwanjani katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates ambao utachezwa majira ya saa 1 za jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania.